KTN.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ameunga mkono uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kutambua jinsia mbili pekee. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la The Global Cathedral hapa Nairobi, Rais Ruto alipongeza hatua hiyo akisema kwamba inatoa mwongozo wa uwazi kuhusu suala tata la mahusiano ya jinsia moja. Rais Donald Trump wiki jana alitangaza kwamba jinsia ya kike na kiume ndizo tu zitakazotambuliwa nchini humo.
And I pray that 2025, God will bring you the Abraham, God called. Yes, he replied, here I am. Take your
Contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. The very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on.
Naye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amedai kuwapo kwa njama ya kumwondoa ofisini Jaji Mkuu Martha Koome, akisema kwamba serikali inamfuatilia.